أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم المحسنون. ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. أما بعد. Sifa za ukamilifu ni zake Allah jalla fi ula. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azteremshe rehma na amani kwa kiongozi wetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na wote walioshikamana na mwendo wake na njia yake hadi siku ya mwisho. Tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kwa kheri zake ambazo anatuneemesha nazo, na huku tukisema alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema zake hapo katika siku ya jana, na kadhalika tukimshukuru Allah jalla fi ula kwa neema zake kwa siku ya leo, kuona ametujalia kuwa wazima na kuweza kupata nafasi ya kutenda mema katika siku ya leo, alhamdulillah. Na pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au tutazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala hapo atakapotujalia kuwepo kwa siku ya kesho. Tuweke nia insha Allah ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokuwa tukielekezana katika darasa la fiqh sunna, insha Allah kwa siku ya leo tutagusia mlango pia una umuhimu katika maswala ya babu sala, mlango wa swala. Kama mnavyotambua, alhamdulillah, bado tunamshukuru Allah tabarak wa taala kwa sababu tangu tuanze bado tunalinganiana na tunaelekezana katika mlango wa swala, na katika wiki tatu zilizopita tulikuwa tumefikia katika darasa la yani as-sajdatu fi salah, au mlango wa mtu kusujudu katika swala. Sajda, ndugu zangu Waislamu, tulizigawa kunako milango minne au pande nne, na tukawa tumegusia kwamba sajda ambazo huwa tunazitumia katika swala zetu zote zimegawanyika sehemu nne. Sajda ya kwanza kabisa ni sajda ambayo wote tunaelewa na tunafahamu. Sajda hiyo huwa inatekelezwa katika salawatu almafruda, swala zilizofaradhishiwa waja wa Allah tabaraka wa taala, na pia katika swala hizo tukawa tumezungumzia pia na swala kadhalika za an-nawafil, aidha salatu au an-nawafilu alqabliya, zile sunna za kabla ya swala za faridha au zile sunna za baada ya swala ya faridha. Ama na hapo katika swala hizo bila shaka panapatikana sajda ambazo zinaeleweka na utumiaji wa sajda hizo tuliutambua sote. Na ama aina ya pili ya sajda, ndugu zangu Waislamu, tukawa tumezungumzia ni sajda ambayo mtu anaombwa kuitumia wakati anaposoma baadhi ya aya katika aya za Qur'an. Na tukawa tumegusia kwamba katika Qur'ani kuna aya zinapatikana katika Qur'ani nzima, ziko aya 16, na aya hizo 16 popote pale utakapojaliwa kufika basi unaombwa kuweza kusujudu, na tukaziita hizo ni sujudu atilawa, ni sajda za visomo za baadhi ya aya katika Qur'ani ambazo tulizungumzia katika suratul A'raf, na tukazungumzia aya hiyo inapatikana pia katika suratul Ra'd, na tukazungumzia kadhalika aya tatu inapatikana katika suratul Nahl, na tukazungumzia aya nne inapatikana katika suratul Isra Maryam, na tukazungumzia kwamba aya ya sita inapatikana katika suratul Hajj, pia kadhalika aya ya saba ni katika sura hiyo hiyo ya suratul Hajj, na ama aya nane inapatikana katika surat Al-Furqan, Na ama aya ya 9 kabisa inapatikana katika Suratul Naml. Ama aya ya 10 ndugu zangu Waislamu inapatikana katika Surat As-Sajda. Na ama aya ya 11 inapatikana katika Surat Sad. Ama aya ya 12 inapatikana katika Surat Fussilat. Ama aya ya 13 inapatikana katika Surat An-Najm. Ama aya ya 14 inapatikana katika Surat Al-Inshiqaq katika juzu la Amma. Na aya ya mwisho kabisa kwa mujibu wa mwalimu wetu As-Sayyid Sabiq katika mlango wa Fiqh Sunna anatuambia kwamba aya ya mwisho kabisa inaposomwa unaombwa kusujudu ndugu Muislam. Aya ya mwisho kabisa inapatikana katika Surat Al-Alaq aya ya 19. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni aya ambazo tulisoma, unapozisoma unaombwa kusujudu. Na ama na hiyo ndio ilikuwa sajda ya aina ya pili. Na ama sajda ya aina ya tatu au sijida ya aina ya tatu ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tumesoma ni sijida inaitwa sajdatu shukr, sijida ya kushukuru. Unapofikiwa na neema, unapofikiwa na kheri, unapopata habari njema, unapopata habari za kufurahisha, basi moja kwa moja kabla ya kurukaruka na kabla ya kusema labda maneno yasiyokuwa na faida, unaombwa kutekeleza yani sajda hiyo, iwe ni ishara na iwe ni alama ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukawa tumesema ya kwamba unaposujudu basi kwanza na kabla yote unatekeleza ta'dhimat na zile tasbihati ambazo unaomba kusoma ambazo ni subhana rabbiyal a'la, na baada ya kuzisoma hizo tatu unateremsha shukrani za dhati kabisa zake Allah tabaraka wa taala, na unamshukuru Allah kwa hizo neema ambazo amekujalia kuzipata. Kwa hiyo kwa tumezungumzia kwamba sajdatu shukr, sijida ya kushukuru, haichukui sharti za sala au sharti za mtu anaposujudu, anapokuwa katika sala. Unaweza kusujudu hauna udhu, unaweza kusujudu hauelekei kibla. Kwa hiyo moja kwa moja utakapofikiwa na habari njema nzuri, labda Allah amekuepusha na jambo au umesikia habari ambazo zilikuwa zikufikia ni habari mbaya, lakini Allah akawa amestiri, ukawa umepata habari nzuri, moja kwa moja unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kumshukuru. Ama ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo bila shaka tunaelekezana katika sajda ya aina yake ambayo ni aina ya mwisho kabisa. Sajda hii inaitwa sujudu as-sahwi, ni sijida ya kusahau katika swala unayoiswali. Narudi tena ndugu zangu Waislamu, sajda ya siku ya leo ni sajda ambayo unaombwa kutekeleza unapokuwa umesahau katika swala au unapokuwa umepitiwa katika swala ukawa haujui ni rakaa ngapi au ni sajda ngapi au ni sijida ngapi au ni rakaa ya ngapi humu ndani. Kwa hiyo insha Allah naamini darasa hili pia lina umuhimu wake, na kama jinsi huwa tunakumbushana kila siku ndugu zangu Waislamu, yani darasa kama hizi zinatupa mwangaza na zinatupa faida ya sisi kama Waislamu tushikamane na Uislamu wetu na tushikamane na mafunzo ya dini, ili mtu awe anatenda baadhi au anatumia baadhi ya maswala katika dini anayo uhakika, si kubahatisha bahatisha. Na hiyo ndiyo faida ya mlango huyu wa leo au mlango wa darasa hili la fiqh sunna. Na kama nilisema, fiqh sunna maana yake ni mtu kufahamu. Unaambiwa visomo au unasoma kisomo alafu unafahamu kilichokusudiwa na kilichoombwa na kilichoelekezwa katika darasa hilo. Kwa hiyo insha Allah wewe ni makini ndugu zangu Waislamu, tuweze kusaidizana wote katika darasa hili la sujudu sahwi, sijida ya kusahau katika swala. Kwanza mwalimu wetu Sayyid Sabiq rahimahullah anatuambia thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yashu fi salat, inathibitika na ilitolewa dalili ya kwamba kiongozi wetu, mwalimu wetu ambaye ndiye anatuelekeza katika darasa hili sehemu kubwa sana, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Walimu wanatuambia ya kwamba na wanavyuoni wanatuambia kwamba na yeye mwenyewe alisahau katika nini, katika maisha yake pindi alipokuwa akiswali. Yani unaelewa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisahau katika swala, iwe ni dalili ya kwamba laiti kama mtume hangelisahau, kwa sababu swali linaweza likatokea, itakuwaje mtume asahau? Na yeye ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unajifikiria kwamba mwanadamu anaposahau katika swala Ni kwa sababu anakuwa ameghafilika kiaina fulani, au anakuwa amepitiwa kiaina fulani, au yupo katika mawazo ambayo yamemsababishia yeye kuweza kusahau katika swala yake. Swala linakuja, je, na mitume jambo kama hilo linaweza likawatokea? Kwa sababu mtu kughafilika au kusahau inaweza kuwa ni kwa sababu ya mawazo mengi uko nayo, umeingia nayo katika swala, au inaweza kuwa ni sheitani alikughafilisha katika jambo ambalo ulikuwa kila siku unalitafutia solution. Kwa hiyo unapokuwa una swali, solution zinakuja, na subhanallah, na ndio maana wanavyuoni wakasema kwamba mara nyingi sana huwa mwanadamu anakumbuka, au Muislam ambaye yuko na swali huwa anakumbuka yani subhanallah, yani matatizo yake wakati anapoingia katika swala. Alafu la ajabu sana zaidi ni kwamba yani tatizo au lile tatizo litakalotatua tatizo lake, dawa zile za kutatua tatizo lake huwa anazipata katika swala. Na hiyo sio maajabu, ni moja miongoni mwa vipi au katika njia ambazo shetani anatumia ili aweze kumghafilisha na kumzubaza nani? Mtu mwenye kuswali. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba mizali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisahau katika swala yake, haijamaanisha kwamba pia na yeye aliingiliwa na shetani au alighafilika, kwa sababu mitume ni watu ambao walipewa hifadhi iliyotimia mbali sana na shetani. Shetani anaweza akawakurubia mitume, na ndio maana hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kutokewa na jambo kama hili, Mwenyezi Mungu alitaka mtume limtokee ili sisi tuweze kupata mafunzo, kwa sababu laiti Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo hili halingemtokea, sisi hatungelijua ni maelekezo gani ambayo mtu lazima atimize wakati anapofikiwa na jambo la kusahau katika swala yake. Kwa hiyo tutasoma hadithi moja moja ambayo inathibitisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisahau. Na ili Mtume alayhi salatu wassalam aweke wazi, masahaba walipomfuata kabla hawajamhadithia kwamba alisahau, Mtume aliweka wazi, yani ni kama mafunzo Mtume anatuambia. Anasemaje Mtume? Innama ana basharun, na hii ni hadithi sahihi. Mtume anatuambia innama ana basharun un ansa kama tansawna, hakika mimi ni mwanadamu nasahau kama jinsi nyinyi wanadamu mnasahau. Fa idha nasitu fadhkuruni, nitakaposahau nikumbusheni. Huyo ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia innama ana basharun, hakika mimi ni mwanadamu au ni mtu kama nyinyi, nasahau kama jinsi mnavyosahau. Kwa hiyo nikisahau nikumbushe. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, ili tupate mtindo wa kuweza kusujudu. Je, mtu anasujudu? Kwa sababu nataka uwe makini sana, kwa sababu ni jambo mara nyingi sana litokei na watu huwa tuna ada ya kulisahau au taratibu wa sajda hizi, kwa sababu ni sajda mbili zinajulikana. Watu tuna ada ya kusahau nitasujudu yani kabla ya kutoa salamu au nitasujudu baada ya kutoa salamu. Sawa, kwa sababu kuto kuyatenda kila wakati, kwa sababu bila shaka hausahau kila wakati, kwa sababu ukisahau kila wakati na maana unafanya upuuzi katika swala. Lakini nafikia wakati mtu anasahau sahau, subhanallah, na unaweza kukaa mfano hata miezi miwili, miezi mitatu haujasahau, alhamdulillah, Allah anakujalia unaswali swala zako yani barabara vizuri sana bila matatizo. Na inatokea, na ndio maana tatizo linatokea kwamba kila siku mtu mwenye kuswali. Na mimi nilihudhuria sehemu mpaka ilifikia watu walitaka kupigana. Imamu alisahau, aliposahau akasujudu kabla ya kutoa salamu, na alipomaliza swala yake watu wakamwambia imamu, umekosea, swala hii lazima tuirejee ndani, lazima tuiswali tena mara nyingine. Akamwambia kwa nini? Wakamwambia kwa sababu umesujudu baada ya kutoa salamu, ilikuwa usujudu kabla ya kutoa salamu. Kwa hiyo haya masuala kidogo yako ndani confusion, yani mtu kidogo anachanganyikiwa, anapitiwa, je, nitasujudu kabla ya kutoa salamu yani avant, au nitasujudu baada ya kutoa salamu, au baada ya kutoa salamu maana après kutoa salamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo faida ya mlango huyu wa fiqh sunna, ili unafahamu na unajua ni wakati gani nitasujudu kabla na ni wakati gani nitasujudu baada. Hizo zinaitwa sujudu sahwi, ziko mbili. Na nitakapo sujudu naombwa kusema maneno gani? Mara nyingi sana mimi nimeshahudhuria msikitini, Imamu kama amesahau tunasujudu, unamsikia mtu anatumia zile tasbihati zile zile katika sujudu sahwi. Sujudu sahwi ina tasbihati zake tofauti na tasbihi ambazo unazisema katika sala kawaida. Sala kawaida tunasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ama katika swala, katika sujudu sahwi, yani sujudu ya kusahau, kuna tasbihati ziko tofauti kabisa. Insha Allah, Allah kutujalia tutaweza kuziona. Kwa hiyo tuendelee kidogo. Mwalimu anatuambia kaifiyatuhu, vipi utasujudu sajda hizo mbili. Mwalimu anatuambia sujudu sahwi sajdatani yasjuduhuma almusalli qabla at-taslim au ba'da at-taslim, yani ni sajda mbili ambazo mtu mwenye kuswali anazisujudu aidha kabla ya kutoa salam au baada ya kutoa salam. Kwa hiyo waqad sahha al-kullu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maswala au mtindo wa kusujudu baada na mtindo wa kusujudu kabla, vyote viwili au vitendo vyote viwili hivyo vilipokelewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa nataka nikae makini, kwa sababu mtu atakwambia hapana, mimi ninafahamu ya kwamba ukisahau iwe itakavyokuwa, umezidisha au umepunguza au umeshakia, wewe unaomba kusujudu yani baada ya kutoa salamu ya sala yako. Yani fil alamin unaswali, yani fil alamin ushasoma tahiyatu umemaliza, Allahumma salli umemaliza, alafu unakwenda katika dua, unamaliza dua baada ya fil alamin innaka hamidum majid, na dua unasoma ile dua tumesoma ya kwamba Allahumma inni a'udhu bika min fitnati mahya wal mamat, yani mpaka mwisho. Alafu anakwambia mtu wewe iwe takavyokuwa, unachoomba kufanya ni kusujudu baada ya kutoa salamu yako ya swala yako. Sasa kuna baadhi ya madhehebu kabisa ndio mtindo wao. Kwa hiyo hapo unachoomba ndugu yangu Muislamu ni wewe kujua yani visomo tofauti au masomo tofauti, ya kwamba mimi naruhusiwa kusujudu kabla na kusujudu baada. Tutakuja kuona lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati gani alisujudu kabla na ni wakati gani alisujudu baada. Hiyo ni faida inshallah. Kwa hiyo mwalimu anatuambia fa fi sahih, tunaanza na hadithi ya kwanza ambayo inapokelewa na Abi Sa'id Al-Khudri. Abi Sa'id Al-Khudri anapokelea hadithi ya kwanza, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anasema. Sikiliza hadithi ya mtume. Najua hadithi ya kwanza ina mawasiliano na masuala ya kusujudu kabla au baada. Anasema mtume, idha shakka ahadukum fi salati au fi salatihi, atakaposhakia umoja wenu katika sala. Nataka uwe makini, mtume hajazungumzia kwamba umezidisha raka au umefanya au umepunguza. Mtume hapa hadithi hii ya Sa'id al-Khudri, mtume anazungumzia idha shakka, yani ukiwa na doubt, ukishakia katika swala yako tu. Mtume anatuambia idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'an, yani atakaposhakia umoja wenu katika swala akawa hajui, nifuata vizuri, akawa hajui je amesali rakaa tatu au amesali rakaa nne. Yani wewe uko mashakani, umesujudu, unaposujudu sajda ya pili katika swala unajiuliza, je hii nisimame au nikae tahiyati? Kwa sababu unakuwa hauna uhakika kama hii ndio raka yako ya pili ama ndio raka yako ya kwanza. Kwa hiyo mtume anatuambia unaweza kuwa unafikiria, je ni raka ya tatu ama ya nne? Tuko Waislamu. Haya, mtume anakuambia ukiwa katika mashaka hayo, mtume anatuambia falyatrahi shakka waliyabin ala mastayqana thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim. Kwa hiyo mtume anakuambia ukiwa mashakani, mtume anakuambia chukua mashaka yatupe pembeni, tumia roho yako, tumia moyo wako, jiulize kile ambacho tunakiona kiko karibu na haki. Tuko Waislamu, tuko tunafuata vizuri masuala ambayo mtume anataka katika swala hiyo hiyo, yani concentration kubwa sana. Yani mtume anakuambia mashaka kwamba ni ya tatu au ni ya nne, mtume anakuambia mashaka hayo yatupe pembeni, alafu wewe ndani mwako ujipe yakini, mimi nadhani ya kwamba haraka hii ni ya pili au ni ya tatu au ni ya nne. Basi mizani kama ni ya pili, basi kama ni ya pili hauna uhakika, unadhani labda ni ya tatu, mtu anakuambia moyoni mwako mizani umeshajipa Yani zamana ya kwamba mimi nadhani hii ni ya pili, basi iwe ni ya pili. Kwa sababu iwe ni ya nini? Iwe ni ya pili. Na ukijipa dhamana moyoni mwako na yakini ya kwamba hii ni ya tatu, basi iwe ya tatu, lakini mashaka uyatoe njiani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi, na hapa ndipo ninataka sasa uone penye kuna ugogoro au mgogoro baina ya madhehebu yote. Mtume akatwambia yani falyasjud sajdatayn, unaomba kusujudu sajda mbili kabla an yusallim, kabla haujatoa salamu. Kabla haujatoa nini? Haujatoa salamu. Tunazungumzia moja, ukiwa na shaka alafu shaka yako inasimamia labda ni rakaa tatu au rakaa nne, na mtu anakuambia mashaka cha pembeni, hisabu kilichokuwa moyoni, dhamana unayo au unaamini ya kwamba zilikuwa ni tatu, basi ziwe ni tatu. Lakini at the end of the day, baada ya swala yako hiyo, Mtume anakuomba usujudu sajda mbili, na utakaposujudu sajda mbili hizo usisujudu kabla ya kutoa salamu. Tunaendelea. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine yenyewe pia inapatikana al-Bukhari wa Muslim, sahaba ambaye anaitwa Dhil Yadaini, yani mtu mwenye mikono miwili, hilo ni jina alipewa huyu sahaba. Anatuambia sajada ba'da ma sallam. Huyu sahaba ni mmoja miongoni mwa masahaba ambao walijipatia, maanake masahaba wengine wote walishindwa katika hadithi tutaiona, walishindwa na wakawa na aibu na haya ya kumfuata Mtume na kumuuliza kama alifanya alisahau swala. Tutakuja kuona Mtume alisahau katika swala aliyoswali. Masahaba wote walisikia uoga kumuuliza, wakasema tusimvulie heshima Mtume, lakini huyu sahaba ndiye sahaba pekee akasema hapana, mimi lazima nimuulize Mtume, maana tuna miaka kibao tunaswali dhuhuri, na ilikuwa ni swala ya dhuhuri au swala la asiri. Anasema mimi tuliswali dhuhuri miaka mingi sana, ni rakaa nne nne, rakaa nne nne, alafu tunaona siku ghafla Mtume anaswali rakaa tano. Huyu sahaba ndiye sahaba pekee ambaye alimfuata Mtume na akamuuliza. Tutakuona kisa chake, lakini anathibitisha kwamba alipomuuliza Mtume na Mtume akarudi msikitini hali ya kuwa ameshatoka, aliingia msikitini akawauliza masahaba, na masahaba wakamthibitia kwamba umesahau. Naam, ndio ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akapita anakamilisha rakaa ambayo ilikuwa imekosekana, na baada ya hapo akatoa salamu. Baada ya hapo akatoa salamu. Ina maana Mtume alikaa tahiyatu, alipiga rakaa moja ili akamilishe, akaikaa tahiyatu alipo tahiyatu, lakini alisujudu baada ya kutoa salamu. Kama mfano wa Uislamu. Idhan hadithi ya kwanza inathibitisha kwamba Mtume anatuambia tusujudu baada ya nini? Baada ya kutoa salamu. Lakini hapa sahaba anatuambia sajada baada ma sallam, Mtume alitoa salamu kwanza kisha ndio akasujudu. Bimaana alisujudu baada ya kutoa salamu. Wakati ile hadithi ya kwanza inatuambia kwamba Mtume alisujudu yani kabla ya kutoa salamu. Yani sijui kama Kiswahili changu kiko wazi sana, sababu masuala ya kabla na baada yasije yakachanganya watu. Kwa sababu mara nyingi sana huwa kila mara nimesikia ndugu zangu tunaulizana ni kabla ni baada, mbona hapo Kiswahili cha kuchanganya kidogo. Kwa hiyo nitakuwa tunazungumzia yani baadaye au kabla, au katika lugha labda ya Kiingereza au Kifaransa, ili masuala yako wazi insha Allah katika wale wenye kufuata. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, wal afdal, mwalimu anatuambia wal afdal mutaba'atu alwarid fi dhalika fayasjudu qabla at-taslim fima jaa fihi as-sujud qabla ويسجد بعد التسليم فيما ورد في السجود بعده ويخير فيما عدا ذلك. Yani ni kwamba ikiwa wewe utasahau, tuko Waislamu, ili maswala yawe mepesi, lakini ni katika elimu ujue, ili utakapomwona mtu anasujudu baada au amezidisha au akuzidisha au amepunguza au ameshakia, utakapomwona mtu anasujudu kabla ya kutoa salamu, yani afanya kutoa salamu, utambue kwamba huyo mtu hana makosa. Na utakapomwona mtu anasujudu baada, maana yake aprea kutoa salamu, pia utambue kwamba mtu huyu hana makosa, kwa sababu njia mbili zote na matendo yote mawili yalipokelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na ili tuwe wazi katika maneno ambayo tunazungumzia, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika anaweka wazi, na hadithi hii inapokelewa na Ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anatuambia annabi sallallahu alaihi wasallam qala idha zada ar-rajulu, na hapa ndipo nataka ubaki na hii hadithi peke yake, ili yeyote yule atakayekuuliza kwa nini umesujudu baada au kabla, umwambie kwamba kuna hadithi inapokelewa na Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anasema idha zada ar-rajulu au naqasa falyasjud sajdatayn, atakapozidisha mtu katika swala yake, yani swala ya rakaa 4 ukaswali 5, au naqasa au akapunguza swala ya rakaa 4 ukaswali rakaa 3. Mtume hapa anatoa maelekezo ya kiujumla, anatuambia falyasjud sajdataini, basi mtu asujudu sajda ngapi? Mbili. Mtume hakusema kabla au baada. Sawa, pamoja na kuwa wanavyuoni wengi sana wao walipendekeza mtu asujudu baada ya kutoa salamu, yani unamaliza swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hapa ndipo unasujudu sajda mbili za kwamba ni ishara ya kwamba wewe umefanya nini? Umepitiwa. Haya, nataka nikwambie sasa hali ambazo mara nyingi zitakusababisha wewe Muislamu uweze kusujudu sajda mbili hizo. Katika mlango wa mwalimu anatuambia kuna hali nne. Hali nne hizo ndugu yangu Muislamu, zikikutokea katika swala unaomba kusujudu sajda hizo mbili. Tunakwenda hali ya kwanza, ukumbuke, kwa sababu kuna wakati mtu anapitiwa katika swala lakini anasahau hata kusujudu sajda mbili. Hapa tunaambiwa, mwalimu anatuambia kuna hali nne zikikutokea katika swala, basi unaomba kusujudu sajda mbili, iwe ni ishara na dalili ya kwamba umeghafilika katika sala. Hali ya kwanza, idha sallama qabla itmami sala, yani hali ya kwanza ni wakati wewe utakapotoa salamu ukasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kabla yani adha haujatimiza sala, yani bimaana swala yako wewe umeiswali lakini ina kasoro ndani yake. Hiyo ni hali ya kwanza. Ikitokea unaombwa moja kwa moja kusujudu sajda mbili, hiyo ni ishara za kwamba umepitiwa na swala yako ni kasoro ndani yake. Na dalili ya jambo hili ni hadithi inapokelewa na Sirin kutoka kwa nani? Kwa Abu Huraira, radhi za Allah juu yake, anatuambia salla bina Rasulullah, siku moja mtume aliwaswalisha, yani ihda salati al-asha, fasalla rak'atayn thumma jalasa faqama ila khashabatin ma'ruda. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaswalisha, na swala hii ndugu zangu Waislamu, mwalimu anatuambia kwamba ilikuwa ni katika swala ambazo zinajulikana baina salati dhuhuri au swala la asiri, moja miongoni mwa hizi sala. Yani mtume aliwaswalisha Waislamu swala ya dhuhuri, au Abu Hurairah anatuambia inaweza kuwa ilikuwa ni swala ya dhuhuri au ni swala la asiri. Tunafahamu sote kwamba swala la asiri au swala la dhuhuri unaomba kuswali rakaa 4, lakini siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaswalisha rakaa 2. Baada ya kuswali rakaa 2 Mtume akatoa salamu, na baada ya kutoa salamu akaigamia kunako yani kimti au kimbaho kilikuwa pembeni kama ishara ya kwamba amemaliza swala. Abu Hurairah anasema fattaka alaiha kaannahu ghadban, Mtume alielekea katika kama aliegamia mti huyo, lakini katika uso wake kana kwamba palikuwa ghadhabu, alikasirika bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Abu Hurairah anatuambia baada ya Mtume kumaliza swala ya dhuhuri, badala ya rakaa 4 aliwaswalisha rakaa 2, na baada ya kuswalisha Mtume akaigamia kwenye mbao, lakini uso wake unaonekana kama Mtume hakufurahi. Yani utasema kwamba alikuwa na ishara za ghadhabu katika uso wake. Wawadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, yani Mtume ni kwamba akaweka mkono wake wa kulia juu mkono wa kushoto, yani akaka kama amekaa hivi, yani ishara kwamba akawa yuko na hasira fulani yani. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam wa kharajat as-sur'an, yani baada hapo akatoka msikitini na haraka haraka. Yani hapo naelewa katika hadithi hii ya kwamba kuna jambo lilikuwa limemtokea nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuna jambo ambalo labda lilikuwa linamshughulisha katika nafsi yake. Mtume akatoka msikitini haraka haraka, faqalu qasarta as-salah, masahaba wakamfuata wakamwambia Mtume, umeswali rakaa mbili. Je, wakamuuliza, sikiliza adabu masahaba, wakamwambia ndio sheria mpya au ndio mafunzo mapya au umesahau? Hawakumvamia tu bwana umepitia umesahau. Hapana, muuliza labda ni sheria mpya Allah kaweka, tunataka tujue, au umesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, na mtu huyu aliyemuuliza ndio yule mtu mwambiana anaitwa Dhul Yadaini, yani mtu anaitwa yani baba mikono miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar fahaba an yukallima, yani Mtume alimuona Abu Bakar na akamuona Umar, lakini hakuwauliza, akawa amepita akaingia msikitini. Wa fil qaumi rajulun yuqalu lahu Dhul Yadaini faqala ya Rasul Allah anasita am kasarta as-salat, je, umesahau au ni maelekezo mapya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lam anta wa lam tuqassar, akamwambia sikusahau wala swala haijapunguzwa. Swala tumeiswali kama ni dhuhuri, bado dhuhuri ni rakaa nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala akama yaqulu dhawi yadain, Mtume akawauliza masahaba msikitini, huyu dhawi yadain, yani baba mikono miwili, maneno anayosema ni kweli kwamba mimi nimesahau? Masahaba wote, jifikirie, Abu Bakar na Umar na masahaba wote msikitini waliona aibu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani walisikia waliona ni jambo likubwa sana. Huyu jamaa ndiye ambaye kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akauliza masahaba, yani mambo ambayo au maneno ambayo huyu anayasema ni ya ukweli. Basi moja kwa moja wakamwambia, faqalu na'am, faqaddama fasalla ma taraka thumma sallam. Kwa hadithi vizuri, Mtume aliposwali dhuhuri akaswali rakaa mbili, amepunguza au amezidisha? Amepunguza, sio Waislamu. Lakini Mtume alipoingia msikitini akatoa takbir, akaanza kuwasalisha Waislamu, akaswali zile rakaa mbili ambazo alikuwa amepunguza. Huyu sahaba anatuambia Abu Huraira, kisha baada ya hapo thumma sallam, kisha Mtume akatoa salamu, yani aliswali rakaa mbili zilizobaki, kisha akatoa salamu mwisho wa swala hiyo. Thumma kabbar, kisha akatoa takbira, wasajada, kisha akasujudu mithla sujudihi au atwala, thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, kisha Mtume akasujudu kama sajda yake katika swala kawaida, kisha akainua kichwa chake, kisha akatoa takbir. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi au atwal, kisha Mtume tena akatoa takbira akasujudu sajda ngapi ndugu zangu Waislamu? Sajda ya pili. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akainua kichwa chake akatoka katika sajda ya pili. Yani hapa wewe kama Muislamu unaelewa ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipunguza katika swala yake, palikuwa piko upungufu, sio ziada. Lakini je, alisujudu baada ya kutoa salamu au alisujudu kabla ya kutoa salamu? Hadithi ya Abu Huraira inaashiria kwamba bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisujudu apre, baada ya kutoa nini? Ya kutoa salamu. Kwa sababu gani? Alikuwa amepunguza katika swala. Na hapa ndugu zangu Waislamu, panakuja swali la kusema kwamba baadhi ya wanavyuoni wakaweka regle general. Hii regle hii ndio nataka sasa uisikie. Katika Kiswahili tunasema, yani katika lugha ya Kiarabu kuna msemo unasema ziada, aziada fi sala, ziada katika swala, ili tufunge. Na bado tuko katika nini? Katika yani aina ya kwanza ambayo unaombwa kusujudu utakapo nini? Utakapopitiwa. Tunazungumzia kwamba utakapotoa salamu hali ya kuwa katika swala yako kuna nini? Kuna upungufu. Ina maana wewe ndugu yangu Muislamu, kama utasahau na ukakumbuka hata baada ya masaa 6, masaa 7 ya kwamba swala uliyoswali ya dhuhuri na tuko katika swala mfano ya al-isha, lakini ukakumbuka ya kwamba ulipitiwa katika swala ya al-dhuhuri, umeswali rakaa mbili kulikoni nne, unaombwa zile rakaa mbili fani kuzitimiza.
Hata kama unaelekea kitandani kulala, mizali utakumbuka tu ukajua kwamba katika swala niliyoiswali leo nilipitiwa, na huenda itakuwa vigumu kukumbuka, Allahumma illa kama kuna mtu alikuwa anakuchunguza na akasahau kukukumbusha, alafu baadaye unaenda kulala akasema, mzee, mimi kwa kweli niliona unaswali ukaswali rakaa mbili dhuhuri, sasa nikasahau na nikukumbusha, lakini naomba zile rakaa mbili usiswali, na hapo mpo mnaelekea kuswali al-isha mfano. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa hadithi hii unaomba kurejea kuswali tena. Kwa hiyo moja kwa moja nataka kupatie yani kaida ambayo itakusaidia. Wanavyoni wengi wao wanakubaliana kwamba aziyadatu fi sala, ukizidisha katika swala, nataka uhifadhi hili neno ndugu zangu Waislamu. Ukizidisha katika swala, maanake aziyada fi sala, ukizidisha katika swala unaombwa kusujudu baada ya kutoa salamu. Tuko Waislamu, ukizidisha yani kama ni rakaa tatu umesali nne, au kama ni rakaa nne ukaswali tano, maana kama umezidisha hapo unaomba aziada fi salam fasujudu baada taslim. Ukifanya ziada katika swala unaomba kusujudu baada ya kutoa nini? Baada ya kutoa salamu. Yani bimaana assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, unasema Allahu akbar. Kuna maneno tutasoma insha Allah, unasoma unarudi Allahu akbar, kisha unasujudu tena mara ya pili, alafu unarudi tena. Ukisharudi sasa hapo moja kwa moja hauombi kusoma kitu, unaomba kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hapo hapo unapotoa katika sajda. Kwa hiyo aziada katika swala, ukifanya ziada basi unaombwa kusujudu baada ya kutoa salamu. Amma nuqsanu fi sala, na ukipunguza katika swala, rakaa tatu umeswali mbili, au rakaa nne umeswali tatu, wewe unaomba kufanya nini? Unaombwa kusujudu kabla ya kutoa nini? Ya kutoa salamu. Yani attahiyatu lillahi mpaka mwisho, fil alamina innaka hamidum majid. Kawaida hapo baada ya kusoma dua naomba utoe salamu, sio? Lakini kabla avant kutoa salamu hapa unaomba kusujudu, alafu unasoma dua, alafu unarudi unasujudu tena, kisha ukitoka hapo unatoa salamu moja peke yake. Tuko Islam. Na nimesema kwamba ni masuala ambayo mara nyingi sana mtu huwa anapitiwa, lakini ndugu yangu, kama utaona haya masuala yanakusumbua ni kabla au ni baada, basi wewe shikamana na mtindo umoja ambao tumeusoma katika hadithi ya Ibn Mas'ud. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakayezidisha au akapunguza afanye nini? Asujudu sajda mbili, na hizo zinamtosheleza. Hapo asisujudu ni wewe baada ya kutoa salamu umemaliza swala yako kama kawaida, alafu unaleta ile ishara kusema kwamba umesahau. Kwa hiyo kumbuka, jambo la kwanza linakusababisha wewe kuweza kusujudu sajda hizo mbili ni wakati unatoa salamu, ni wakati unatimiza swala hali ya kuwa katika swala yako umesahau, au unatoa salamu hali ya kuwa swala yako haikutimia. Tunaingia katika jambo la pili. Jambo la pili, inda ziyadati ala salat, ukizidisha katika swala. Nadhani hadithi tumeziona za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam, hadithi pia inapokelewa na Ibn Mas'ud, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla khamsan faqila lahu azida fi salati faqala wama dhaka faqalu sallaita khamsan fasajada sajdatayn ba'da ma sallama. Mtume alizidisha. Masahaba Abdullah ibn Mas'ud anatuambia wakamfuata Mtume, wakamwambia Mtume, umeswali rakaa tano. Akamwambia hapana, haiwezekani. Akamwambia ndio ya Rasulullah, umeswali rakaa tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhakikisha kwamba ameswali tano, akaingia tena msikitini, akafanyaje? Masahaba anatuambia fasajida sajdataini, Mtume akasujudu sajda hizi mbili baada ma sallama, baada ya kuwa ameshatoa salamu. Kama tumetoka kuzungumzia punde, ina maana Mtume alizidisha akasujudu baada ya nini? Ya kutoa salamu. Haya. Kwa hiyo unapozidisha pia unaombwa katika wakati kuleta hizo sajda mbili za kufanya nini? Za kusahau. Na ama kipengele cha tatu tunaambiwa inda nisyani tashahudi al-awwal, ukisahau tashahudi ya kwanza. Kwa Islam, ukisahau tashahudi ya kwanza, maana ni tashahudi ya kwanza, kwa sababu katika swala ziko tashahudi hizi mbili.
Kuna tashahudi ya kwanza na tashahudi ya pili. Tashahudi ya kwanza ni pale unatoka katika sajda ya pili katika rakaa ya pili, ni maana umesha swali unakaa chini tu unasoma attahiyati ile ya kwanza katika rakaa ya pili, sawa? Ile inaitwa tashahudi al-awwal. Ukisahau ile, ndugu yangu Muislamu, unaombwa kuleta sajda sahwi, kwa sababu hapa tunaambiwa, na nitakwambia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nitaomba radhi ndugu zangu wanasikiliza, lakini nitasherehesha. Katika hadithi ya Bwana Mtume anatuambia, mfano katika sajda, Allahu akbar, hii ni rakaa ya pili katika sajda ya pili, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Natoka katika sajda ya pili baada ya subhana rabbiyal a'la, kawaida nikae attahiyat, tuko tunasema. Lakini kama nitasahau, mfano kulikoni kuikaa nikasimama, unaiona hii hali, kama mgongo wangu haujasimama barabara, alafu nikakumbushwa na mtu ambaye ninaswali naye au maamuma akanikumbusha sijanyooka vizuri, bado nipo hapa katikati, mgongo wangu bado unapinda hapa, ninaombwa nikikumbushwa katika hali hii, naomba kurudi moja kwa moja nikae tahiyat. Kwa sababu lakini kama Waislamu wakanikumbusha tayari nishakuwa hapa juu na nimeshaanza kusoma, yani nimeshaanza kusoma mfano Al-Fatiha, wakinikumbusha hapa ninaendelea siteremki tena chini. Na ndio maana mara nyingi msikitini mtamkuta imamu, yani watu wanazidi kusema subhanallah, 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 kwa sababu imamu akisha yani mafuti yake magoti yake yakishainuka, ameshainuka sawa sawa, amenyooka, ameshafunga swala tayari, hawezi akateremka chini. Lakini kama yuko katikati na wewe kama imamu kakumbushwa bado upo katikati, haujanyooka sawa sawa katika rakaa hiyo ambayo imesimama, kwa sababu hii rakaa itasabiliwa kama ni rakaa ngapi? Itasabiliwa kwamba ni rakaa ya tatu. Kwa hiyo hapo umemisi nini? Umemisi atashahudi, tashahudi ya kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, katika hali kama hii wakinikumbusha bado sijasimama barabara au nimenyooka sawa sawa, naomba kuikaa nianze kusoma attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu mpaka mwisho. Lakini kama nimeshasimama tayari naondoka ninakwenda. Hapa sasa mwalimu anatuambia nitakapomaliza, sikiliza mwalimu anatuambia aje, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla faqama fi rak'atayn fasabbahu bihi famadha. Mtume aliswali kulikoni kuikaa attahiyatu ya kwanza akaendelea rakaa ya tatu, masahaba wakamkumbusha subhanallah, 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 mtume akateremka, mtume akaendelea na raka yake ya tatu. Falamma faragha min salatihi, alipomaliza swala yake, sajada sajdataini thumma sallam, alipomaliza mtume swala yake ya kawaida alisujudu sajda mbili kisha akatoa salamu. Ina maana hapa mtume sallallahu alayhi wasallama alisahau, ina maana swala yake ina upungufu ndani yake. Lakini mtume alayhi salatu wasalam, hapa mwalimu anatuambia kwamba katika hadithi hii ambayo inapokelewa na huyu sahaba ya kwamba mtume alayhi salatu wasalam alipita na kutoa salamu, lakini hakuteremka kuitekeleza ile atashahud. Hii ni hali ya tatu miongoni mwa hali ambazo zikikutokea ndugu yangu Muislamu, unaomba kuzileta hizo shahada mbili utakazokuwa samahani, sijda mbili utakazokuwa unaomba kutekeleza kwa sababu umesahau. Ama katika hali ya tatu, samahani, hali ya nne ambayo ni ya mwisho, as-sujudu inda shakki fi salah, unaombwa kusujudu sajda mbili pia utakapokuwa mashakani. Utakapokuwa mashakani, bimaana mimi sijui kama nimesali tatu au sijui kama nimesali nne, uko mashakani, baina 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 baina. Katika hali kama hii pia unaombwa kufanya nini? Kuweza kuleta sajda hizo mbili. Katika hadithi inapokelewa na Abdurrahman ibn Auf qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri awahidatun salla am ithnatayn falyaj'alhuma wahida wa idha lam yadri ithnatayn salla am thalathan falyaj'alhuma ithnayn. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia kuna wakati mtu unasema hapana, nimezungumzia ile point, ukiwa na mashaka kwamba umesahau labda ni mbili au tatu, ifuate vizuri. Kama una mashaka umesahau mbili au tatu, mtu anakuambia basi punguza. Yani kwa lakini kama umeswali ngapi? Hapana, ni mbili. Naam. Kama una mashaka kwamba umesali labda tano, mtu anakuambia hapana, toa mashaka, Umeswali ngapi? Nne. Lakini mizali unaingia mashakani tu. Ni mfano kama una mashaka ya kwamba labda ni misali moja, yaani ni moja ni moja, hakuna kuipunguza, sio? Lakini ukiwa na mashaka kwamba umeswali mbili lakini unaona ni moja au ni ya pili, basi mtu akwambia punguza, ufanye nini? Usili moja. Moja kwa moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, fa idha faragha min salatihi wa huwa jalisun qabla an yusallima sajida sajdatayn. Yani hapa tena kwa mara nyingine unaona kwamba Mtume anakuambia kwa sababu umeingia katika mlango wa mashaka, basi moja kwa moja anakwambia jalisun qabla an yusallima sajda sajdatayn, kabla haujatoa salamu unaombwa kusujudu sajda hizo mbili. Ndugu zangu Waislamu, haya yani na katika hali au nyingine kama tumezungumzia, utakavyo iwe itakavyokuwa, ukiona kwamba unapata uzito wa kuweza kuzingatia masuala ya kabla na baada kama tumezungumzia, basi ni vyema sana na ni vizuri sana zaidi wewe chukulia yale maelekezo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba atakayezidisha au akapunguza basi asujudu sajda mbili zinamtosheleza. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja unaelewa ya kwamba swala unayoiswali hizo sajda mbili iwe ni ishara ya kwamba wewe umepitiwa, na iwe ni ishara ya kwamba ukamilifu wote ni wake nani? Allah tabaraka wa taala. Kisa kizuri sana, kuna mtu alijitokeza akasema, na inasemekana katika historia kwamba ilikuwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alisema, mimi nashinda kuelewa jinsi watu wanaswali alafu na mawazo kibao kibao kila wakati. Yaani vipi mtu anasahau sahau? Basi inasemekana katika historia kama si Bwana Mtume ni Umar bin Khattab zama zake. Allah tusamehe, tunajaribu kutafuta kisa kilitokea zama za nani. Huyu mtu akawa amejigamba akasema kwamba mimi ninaswali bila kuwaza. Basi akamwambia, kama wewe unaswali bila kuwaza, tunataka uswali bila kuwaza. Nadhani ilikuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwambia kama unaswali bila kuwaza, basi ukiswali, mimi mtume wa Mungu, kama ukinidanganya kama umeswali bila kuwaza nitajua. Maana Allah kanambia, kwani si kweli? Jamaa akamwambia mimi la. Leo kuna watu duniani wakaushi. Watu kama duniani wapo, mtu ukaushi kwenda mbele yani. Kaambia haya basi. Kwa hiyo bana wewe swali, na ukiswali bila kuwaza kuna zawadi ya ngamia, jamalun. La, jamalun, ngamia. Basi hiyo tu muandike mani ya kwangu tu hiyo. Andikeni jina ni ya kwangu tu hiyo tayari. Jamaa anaingia mswala. Allahu akbar. Akaanza kuswalisha. La. Akaanza maswala sasa, katika swala kuna swali. Sasa ngamia wewe mkubwa sana. Hii ngamia tena hapa nikiuzisha nitapata hela za kutosha yani. Huu maskini ambao niko ndani nitaisha moja kwa moja. Subhanallah, moja kwa moja alipomaliza kusali kwanza baada ya salamu yeye mwenyewe kwanza akajicheka kwanza. Vitu hali. Yaani ni swala ambalo haliwezekani katika maisha ya mwanadamu. Na mpaka inafikia sheitani bora akukumbushe maswala. Mpaka inasemekana kuna mtu alipoteza hela. Yaani porte money, unaingia nyumbani unaweka funguo huku, unaweka porte money huku, pesa yako nini? Inasemekana katika historia jamaa alitafuta ngodoro yake akakosa. Tafuta nyumba nzima, watoto wakamsaidia, madam akamsaidia, tafuta na ngodoro wapi? Mpaka akamfuata Sheikh, akamwambia na Sheikh, mimi najua kuna dua za kupata vitu. Yaani mtu akipoteza kitu anaweza kupata. Na kweli kuna dua. Lakini Sheikh sasa labda yeye alikuwa kichwa kidogo. Akamwambia bwana, wewe ukipoteza kitu ingia katika swala. Subhanallah. Akamwambia jamaa kaanza kuswali. Yaani sunna. Akamwambia yuko na swali, mawazo yakamjia. Jiulize kwa nini wakati unaswali mawazo yanakujia? Ni kwa sababu moyo wako unakuwa umetulia. Moyo wako unakuwa umetulia. Sasa shetani anakupatia hapo hapo. Na yeye kama mtu anakuambia, na shetani anaingilia hapo hapo penye umetulia. Na kweli ukiswali ili ujue kama swala yako imekubaliwa, inatokana na jinsi moyo wako unakuwa umetulia katika swala. Sasa yuko na swali akaanza, na hii hali kawaida katika maisha yetu. Wewe upiga mahesabu, Lakini ngoja kwanza. Leo kwanza mimi nimeamka nilipita pale kwenye gas station. Ndio nilikuwa nafasi ya kwanza asubuhi naamka penye nimepita. Godoro yangu nikaitoa. Ile jamaa pale kwenye duka nikampa carte credit. Kama nasema carte credit. Au nikampa debi yangu, au nikampatia cash. Alafu akanirejeshea. Nikarudi mgani. Nikachukua godoro, nikaona kama inaletea uzito mfuko, nikachukua godoro yangu nikaiweka kwenye kiti. Yaani subhanallah, wanakwambia huwa jamaa anasema nikaanza kujifikiria yuko katika swala. Nikajifikiria sehemu zote nimeenda sehemu zote. Hapo ni maajabu. Ambaye nikaja nyumbani, nilipoingia nyumbani nikaingia chumbani kwangu, nilipoingia chumbani kwangu nikavua nguo, nilipovua nguo nikasema godoro yangu na hela zangu, nikaitoa nikaiweka chini ya mto. Yuko na swali na sheitani inampeleka vipi hivyo nasema. Nikaja hivi nikaingia chumbani, yuko anatembea sasa. Amesahau kama yuko katika swala. Amesahau, akatoka luzima luzima katika swala, anaanza kutembea. Nikatoka hapa nikaenda nikapanda chumbani. Anakwambia mpaka nikafika sehemu ambapo akili yangu imenituma, nikainua mto, nikakuta godoro yangu iko pale pale. Alipopata godoro hapo hapo akashtuka akasema subhanallah malikul quddus. Yani mimi nimetoka katika swala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia wakati mtu tunaposwali sheitani huwa anakuja anakuletea mawazo kibao sana. Ndio maana Mtume akatuambia kwamba kuna kheri nyingi sana huwa zinampita mwanadamu. Unajua ni kheri gani? Mtu akatuambia ni nyepesi kheri hizo kuzipata, mpaka Mtume akapigia mahesabu ya kwamba ni kheri 150 mara 10 1500. Subhanallah, katika sala kama swali. Lakini Mtume akatuambia wanadamu huwa tunashindwa kuzitekeleza kheri hizo. Akatuambia kheri za kwanza, akatuambia katika hadithi tunajua sisi wote ya kwamba mwanadamu akiswali kila akimaliza kuswali aseme subhanallah alhamdulillah mara 10 mara 10. Nakumbuka hadithi hii. Mtu akatuambia swala zako zote mwanzo mpaka mwisho ukifanya mara 10 mara 10 uko na 150 wakati unaenda kulala. Na ni 150 kwenye ulimi, lakini kwenye malipo ni kwamba wema mmoja unalipwa hadi mara 10, sio? Kwa hiyo 150 unafanya swala tano uko na hesabu za 1500 katika siku yako. Subhanallah. Mpaka mtu akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anakuongezea mpaka 2500. Hizo ni hasanat, lakini mwanadamu anashindwa kuzipata. Sasa kwa sababu kwamba Mtume, mwanadamu atashindwa vipi ya Rasulullah wakati ni vitu vyepesi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ni kwa sababu wewe unapokuwa una swali, sheitani anakuletea mawazo katika akili yako. Jinsi unavyoswali ndio jinsi hasanati zako zitapungua katika swala yako. Na unapomaliza swala, kuliko kusema zile subhanallah mara 10, unajikuta sheitani anakuletea wasiwasi, nimechelewa kazini, rendezvous, kuna nasubiri. Unafunguruka funguruka haraka haraka ndio katika swala. Na mtu akatwambia na kadhalika ukienda kulala unasema subhanallah walhamdulillah, yani mara 100, sawa. Mtu anatuambia wakati uko kitandani utashindwa kuyasema hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheitani anakuja anakupa usingizi mzito sana, unajikuta umesema subhanallah mara 3 au mara 4, tayari siku nyingi usingizi umekupeleka, unajikuta kheri nyepesi sana ndio katika ulimi, lakini umeshindwa. Kwa hiyo kwa ndugu Muislamu, na ndivyo kadhalika katika swala yako na swali, ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana usimpe sheitani nafasi, kwa sababu Mtume anatuambia ni yani hasanat nyepesi sana ambazo ni ulimi tu, lakini Allah anakuzidishia, lakini wenye kuyafanya ni wadogo sana, wakati ni kheri nyingi sana Allah anatuandalia. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, hapa tunaona kwamba utakaposujudu, hiyo kwanza ni ishara ya kwamba ukamilifu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia tu, unasema nini unaposujudu? Unasema nini unaposujudu katika sajda mbili za mwisho? Unasema subhanallahi alladhi la yansa wala yamut. Utukufu ni wake Allah ambaye asiyesahau na ambaye asiyelala. Tuko Islam mara ngapi? Mara tatu. Subhanallah alladhi la yansa wala yamut. Utukufu ni wake Allah asiyelala, utukufu ni wake Allah asiyefanya nini? Asiyesahau. Au subhanallah alladhi la yansa wala yamut. Haya ni maneno ambayo naomba kusema ili uthibitishe udhaifu wako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwisho ukitoka katika zile sajda mbili za kusahau, moja kwa moja unaombwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Alafu moja kwa moja katika sala yako nyingine unajitahidi insha Allah kutokusahau na unafanya bidii na juhudi.
ili wewe uweze kuswali vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naamini tayari saa 1:05 tayari nimezidisha. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala katika maelekezo mafunzo siku leo tumepata katika darasa hili, Allah subhanahu wa ta'ala mafunzo haya na maelekezo haya kutoka kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika wale ambao wenye kuswali sala zao huku wakiwa na unyenyekevu na huku wakiwa na idrak iliyokamilika, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwatimizia thawabu za watu ambao wanaswali. Na kwa kumalizia tu, wakati mwanadamu yupo katika swala anaswali, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza uso wake upande wa uso wako, yaani kwamba Allah anakutizama, anaelekeza uso wake Allah jalla fi'ala anauelekeza katika uso wako, kwa sababu umenyenyekea na unatizama mahala ambapo unasujudu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, utakapo tu zuba zuba au katika mawazo yako ukaanza kuwa na mawazo yangine, basi moja kwa moja ukigeuka kulia au kushoto au katizama juu au katizama popote pale, ni kwamba Allah anasema mja wangu tena halijali na mimi sina budi isipokuwa kutokumjali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni hali ambazo zinaweza kutokea katika swala yako. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa unaswali ukumbuke ya kwamba Allah anakutizama na Allah anaelekeza uso wako mkarimu upande wako ili akulipe malipo yaliyo mazuri. Na Mtume akatwambia unapomaliza swala yako umeswali vizuri, swala yako hii inapanda juu, inakuombea dua, na ukimaliza vibaya umeiswali na upuuzi mwingi, kadhalika swala hiyo inakuombea dua, inasema Allahumma yani dhai'uhu kama dhai'atana, yani Mwenyezi Mungu mpoteze mtu huyu kama jinsi alivyotupoteza. Yani subhanallah. Na sana nakwambia Allahumma hdihi kama hadaitana, yani Mwenyezi Mungu muongoze kama jinsi alivyotuelekeza katika swala, akatuswali tuko sawa na swali na kutetea na kusemea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, hayo naamini kwa leo ndiyo ilikuwa darasa la mwisho katika sajda nne ambazo kama Waislamu lazima tutambue, ambazo tumezungumzia. Sajda ya kwanza kabisa ni sajda ambazo zinapatikana katika swala za kawaida, ama sajda ya pili ni sajda ya sujudu tilawa katika aya 15 katika Qur'ani, na ama sajda tatu ni sajda ambayo inaitwa sajda shukr ambayo unamsujudia Allah huku kumshukuru. Ama sajda mwisho ndio hii ambayo tumeiona kwa siku ya leo inaitwa sujudu at-sahwi ambayo unasujudu unaposahau. Kwa hiyo insha Allah, Allah tuwezeshe. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh Omar, yani kwamba nakupa tena mic kwako insha Allah, kama kuna ndugu zetu wana maulizo tunaweza tukasaidizana insha Allah katika dakika kama 10 hivyo, Mungu akipenda. Barakallahu fik. Naam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik. Ala kujaza kila la khairi. Ndugu zangu Waislamu, kama ulivyomsikia Sheikh ni kwamba darasa limeshakamilika. Kwa hiyo ikiwa una swali insha Allah unakaribisha hivi sasa. Mwenye swali anakaribisha hivi sasa, unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili laini ya simu ipate kusikika vyema insha Allah. Karibuni.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, sasa nilikuwa na swali kidogo.
Karibu Sheikh.
Shukuru sana. Naam, ikiwa kama umemaliza kusali, umetoa salamu, alafu unataka kuleta sijda sahau, ukafanya sijda sahau baada ya kutoa salamu, baada ya hizo sajda mbili inabidi utoe salamu tena au ile salamu umetoa namba ya kwanza inatosha?
Naam. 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 Jazakumullahu khair. Ndugu yetu anauliza, anasema atakapokuwa amesahau alafu akatekeleza zile sajda mbili, je, baada ya zile sajda mbili anaombwa tena kutoa salamu ama ile ya kwanza inatosha? Naam, ndugu yangu Muislamu, Allah akupe kila kheri kakangu.
Ni kwamba utakapokuwa umepitiwa alafu katekeleza zile sajda mbili, yani unaombwa kutoa salamu baada ya zile sajda mbili ili uwe umetoka katika swala moja kwa moja, kwa sababu zile sajda mbili ni moja miongoni mwa swala unayoiswali, na swala ili itimizwe ni kwamba unaombwa utoe salamu ili utoke katika nini? Katika swala. Kwa hiyo moja kwa moja kuna wakati utajikuta kwamba unatoa salamu tu moja, ikiwa kwamba wewe utasujudu kabla ya kutoa salamu, lakini kama utakuwa umesujudu baada ya kutoa salamu, hapa ni kwamba utaombwa utoe ingine salamu ya pili, kwa sababu umesema asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Ukitoa salamu ya swala yako ya kawaida, alafu unatekeleza zile sajda mbili, utakapozitekeleza pia kadhalika utakaporudi katika umetoka katika sajda ya pili, unaombwa pia kadhalika kutoa nyingine salamu insha Allah, ili uwe umetimiza swala kwa ujumla. Jazakumullahu khairan.
Naam, nashukuru sana Sheikh Hussein, ngakupa kila la kheri.
Sote shukran.
Salim jamaa wote Canada inshallah na Abdurrahman inshallah.
Insha Allah, jazakumullahu khairan. Na ndugu zangu Waislamu, nataka niweke kitu kimoja tu, jambo limoja wazi sana. Sheikh Omar tutanuruhusu insha Allah. Palitokea swali siku moja, tulikuwa tuna swali linakuja. Mfano wewe uko na imamu, yani uko msikitini una swali, alafu pakatokea maajabu kidogo, imamu hakusahau, lakini wewe maamuma ndio ukafanya ukasahau. Yanatokea inaweza katokea. Yani mfano kulikuwa ni kuikata tashahudi ya kwanza, ukajikuta wewe maamuma lazima umeamka umeenda rakaa tatu. Tukoje? Kuna watu wanaswali utasema mfuate imamu, utasema wanaswali kivyao yani. Sawa Islam. Hizi ni hali nzito sana. Katika hali kama hii wewe hauwezi ukasema bwana mizali mimi nimesahau eti lazima nilete sajda tusahau. Sajda tusahau yako hapa haitumiki. Sawa. Kama utakuwa unasali peke yako inaeleweka bila shaka. Lakini mizali uko na imamu, lazima umfuate imamu na swala yako iko sawa. Kwa kusahau kwako kama maamuma hakuna tatizo lolote, mizali imamu alikuwa yuko right. Tuko Waislamu. Haya, sasa imamu kasahau. Kuna watu wanakuja na mawazo shekh. Bwana mimi sikusahau, ni imamu tena nimemkumbusha yani. Mimi sikusahau ni imamu. Hapana shekh. Imamu akisahau basi na akileta saida tusahwi, wewe usiona mimi nimemaliza yani, yeye ndio amesahau asujudi peke yake. Haya masuala hayapo wallahi. Kwa Waislamu. Yani imamu mizali imamu kasahau na wewe sala yako inakuwa iko affected. Lazima umfuate imamu sujudu naye. Mwisho. Na tatizo lingine linakuwaga mara nyingi, kuna jamaa ananiambia siku moja tulikuwa tuna swali, imamu anaanza swala ya maghribi, imamu akaswali Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allahu akbar. Jamaa huku nyuma akasema imamu kapitiwa hakusoma suratul Fatiha, na suratul Fatiha ni moja miongoni mwa nguzo lazima usome. Akamwambia subhanallah, imamu wala hana habari. Akamwambia subhanallah, akamwambia alhamdulillahi rabbil alamin, imamu hawa wala hana habari. Jamaa kaona hapana, hii ni kali sana, bado tunaendelea tunaswali. Akamwambia imamu, umesahau kusoma al-Fatiha. Ni Kiswahili hivyo hivyo yani. Sheikh. Bwana, na Kiswahili tena katika swala Sheikh, ameona njia sasa zimeshindikana. Bila shaka moja kwa moja imamu lazima akate sala yani. Lazima akate sala uanze tena upya. Lazima uanze tena upya ili swala iwe imetimia vizuri. Kuna masuala madogo madogo, kuna wakati anatokea watu tunachanganyikiwa tufanye nini, na hatimaye kuna watu tunaanza kukamatana mashati na kuanza kuswana. Allah tukinge insha Allah. Na Sheikh Umar, jazakumullah khair. Nitaka niweke wazi katika hilo tu. Sijui kama kuna ndugu zangu wengine wana swali insha Allah.
Naam Sheikh, shukran Sheikh, barakallahu fik.
Ngoja.
Basi tuna naam, ndugu zangu Waislamu, kama una swali inshallah nakaribishwa. Sheikh bado tungali naye, kwa hiyo ndio fursa hii ya mwenye swali apate kuuliza swali lake inshallah. Karibuni, karibuni.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Ya basi naona labda asukutu alama ridha yani.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Naam, basi hivyo alhamdulillah, kama tumeelewa na tumefahamu, tutangulize shukrani kwake Allah tabaraka wa taala, na insha Allah labda tumalizie kwa dua tu,
Naam.
alafu Allah tujalie insha Allah katika wiki ijayo bado darasa linaendelea pale pale kwenye mlango wa swala. Kama kisi watu wakumbushana kila siku, mlango wa swala ndio mlango muhimu sana, ndio na mwalimu wetu Said Sabiq kauletea milango mingi ili tuweze kupata faida zaidi insha Allah. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala atuzidishie sote elimu insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na fahamu nzuri katika masuala ya dini yetu. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، فتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Na Allah kulipe Sheikh Omar kwa juhudi, na insha Allah hadi wiki itakayokuja Mungu akipenda. Naam.
Naam, shukran Sheikh. Allah kujaza kila la kheri. Na pia tunawashukuru pia ndugu zetu wasikilizaji ambao kwamba walikuwa kwenye line muda wote huu kwa darasa hili la Fiqhi Sunna kutoka kwa Sheikh Hussein Kanada. Basi hadi tena wiki ijayo kunako majaliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natakieni jioni njema au usiku mwema inshallah.
Wa alaykum salam. Shukran. Barakallahu fik.